You break me my leg because of food, rice. Come on, if you don't want people coming to your house, please tell them. And that's why.
Pa, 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 hello YouTube, ni ajeni another reaction day.
Life is so private. Nobody knows ati nishaipigwa nikavunjwa mguu na mtu juu ya chakula.
Hold up, what? I hope useme story ya high school, cause kama ni relationship na niko sure ulirudi kwa hiyo relationship, wewe na akili hauna. But possibly alikupiga kakuvunja ikaenda na akili and then ukabaki kwa relationship.
Na nikisema mtu namaanisha like a guy. Definitely, I mean. So this is actually what's aspired, conspired, whatever. So this guy, we were dating. Okay? So tukidate na msee, aka, I'm not a person that likes to bring people to my house. And if I do, and I don't mean I'm special or anything, if I do, I'm so sensitive on that. So I was like,
Bro, hiyo si uko peke yako. There's a lot of people out here who don't like guests in their house. I am one of them. I am one of them. Mi unless tunafanya kitu ya maana ati hiyo mnakuja 10 people kuchill. Bro, get a life.
Alioffer niende kwake, but nikasema, but because I was not doing anything, I said cool. And it was just something like for like a day, then in the evening I was back in my house. So nikaenda, nikatoka kwangu, nikafunga nyumba and I went to his place. When I went to his place, I slept, and in the morning I woke up and he had left for work. Okay? Alikuwa ameshaenda job. So mimi ndo nimebaki kwa nyumba nikilala, which is okay because sikuwa na kitu cha kufanya. Nikaamka kitu saa 4, saa 5. 10, 11 I woke up. Na kama kawaida, wewe kama huamkangi ukisikia njaa, you definitely have a problem, because me, when I wake up, I will eat. If there's no food, I will eat you. I don't care. I have to wake up and eat. So when I woke up that morning, I went to the fridge, got some food, warmed and ate. Now tell me kama hapo mpaka hapo nimekosea mtu anikosoe.
Lakini si huyu mdem basi chenye unamfanyia, unamuinvite kwa keja, unamkatia kidogo, unamwacha njaa, anakuwa njaa, anakukula overnight. Brains, mtu wangu, brains.
So mimi nikachukua chakula nikawarm. Ilikuwa there was a lot of drinks in the fridge, but kulikuwa na food. Yenye naweza sema yenye ilikuwa tu ingetosha mtu mmoja according to the amount that was there. Ingenitosha tu mimi. Sawa. So mimi nikaeka chakula na nikaswaga. Nikararua chakula kwa sababu nilikuwa na njaa. And let me tell you respectfully, I don't do that in all houses. But kama ni mtu like tunazoea tumezoea na hiyo design, I ate the food. So mimi nikararua, nikafanya like one two kwa nyumba and moja saa 1, saa 2 usiku. And I was so like I was really waiting for him to get there so that I can leave. I can go back to my place. Okay? So venye alifika hivi akaniambia, "Ah, unaendaje haraka, si ukaeka kidogo?" Nikamwambia, "No, I have to go because I've stayed here for a whole day and I have to go back to my place." So akaniambia, "Sawa sawa." Kidogo kidogo mtu akaniangalia hivi kwa macho akaniambia, "Oh, by the way, before you leave, I had some food in the fridge. Si unipashie ndio nikule supper, because that's what I wanted to eat for supper." I go like, ati like he was so serious when he was saying that, and I was like, ile food fulani. Akaniambia, "Eh, you see that food that was in the fridge, kulikuwa na food. Enda uniwarmie please, nikule ndo ni doze."
That is a struggling person. I can understand we are a struggle. Because kama mwanaume unaangalia chakula uliacha and then instead of ujiambie like okay, maybe manzi alikula ama maybe just let me just check kama alikula ama nimuulize if she ate nijue kama nijisort. Ooh. Eh buda, ukiacha manzi kwa keja and there's food in it, assume amekula. Mozo kama hana pesa moja mtumia du ya kukula from outside. Man up and just leave the food alone.
Na wacha nikwambie, me, I don't even have a problem with warming the food for you. It's cool, but I ate the food. Okay? Nilikula hiyo chakula. Na kama this guy looked at me there and he goes like, "Ukakula chakula yangu, like, why did you eat the food?" I go like, "It was the only food in the house, what do you want me to eat?" And you did not even tell me, hukunipea disclaimer, ukaniambia ati, "By the way, in my house people don't eat there." Nakwambia umse alijump and then he took this coffee table if fulani around. Alichukua hivi juu, sasa nimenotice amechukua hivi, nikaanza kukimbia. Like I was to go for the door. And when I was rushing, ikanigonga kwa mguu because mguu ilibaki like nyuma, ikanivunja. You break me my leg because of food, rice. Come on, if you don't want people coming to your house, please tell them. And that's why these days, if you come to your, I'm not coming. Nikuje kwako uniite njaa.
Lakini truthfully speaking, people should make house rules. Guest akiingia unamwambia cheki, there is no going this place to this place to this place to this place. Because kuna watu hawananga boundaries kwa hii maisha, and then kuna watu mko too close kama yeye, they actually do not know. And how pia come to think of it, imekuwaje mara ya kwanza na wamekuwa kidate ama ni ile first time unaenda kwa the dude? Those are questions to be asked, but well,